Kuliko kila siku tunaendelea huku na huku, mambo yanakuwa hayafiki mwisho. Hawa jamaa wa FFU mkamalizane nao, tukubaliane, wana haki wajue, hawana wajue, tuelewane. Watu wa kuhakikiwa, wale wa kufidiwa, wenye haki waambiwe, wasiokuwa na haki waelezwe. Ndugu zangu, mmenipa historia ya shamba lenu la Maisaka. Yote ni mambo ya msingi na mengine yanatia uchungu kidogo, mambo ya kuchangishwa 10,000 10,000, utachukua heka, utachukua heka mbili, heka hazikutokea. Sasa hivi lile shamba limepimwa na vinauzwa viwanja, haziuzwi heka. Shamba limepimwa na sasa hivi vinauzwa viwanja. Haya yote mmenisaidia mimi, ni shule, mengine nilikuwa siyajui. Haya mambo ya kuchangishana 10,000 10,000 mkakomboe shamba, ukweli mimi sijawahi kusikia. Nimefaidika leo, kuja kwangu hapa kumenisaidia, nimeelewa, nitaendelea kuyafuatilia. Lakini kwa sasa hivi, ili usipoteze hela yako, kiwanja kanunue halmashauri ya mji wa Babati. Unanunua kiwanja kwa Twange, nenda kajiridhishe hicho kiwanja kama ni kweli ni cha Twange. Ukithibitisha hayo ndio uje unipe mimi hela. Usitoe hela kwa mtu kabla hujathibitisha anayekuuzia kiwanja ni kiwanja chake. Nimeongea sana hili kwa sababu mimi napata sana malalamiko ya ambayo watu wameuziwa viwanja na watu ambao viwanja sio vya kwao. Kuna kijana mmoja alikuja pale mpaka nikamwambia, wewe ndugu yangu, maana kila siku anakamatwa, kamuuzia mtu kiwanja, kiwanja sio cha kwake. Nimeshamlipisha viwanja mpaka nikamwonea huruma siku hiyo. Nikamwambia, ndugu yangu wewe, hivi huamini tu kule huna kiwanja? Akaniambia, Mheshimiwa DC, naomba unisaidie hii ya mwisho tu, mimi sionekani, mimi sirudi tena. Na nimepambana naye kweli, nimemsaidia. Nataka atembee kwenye maneno yake asije. Na asisitiza, serikali inaumia sana kumuona mwananchi. Upatikanaji wa hela ni mgumu jamani. Hela inapatikana kwa na inatakiwa itumike pesa kwa mikakati uliyokusudia wewe na familia yako. Kwa mimi ni wengi wanaozulumika hapa ni kina mama. Yaani bwana mzee, hii kata yako hii vijana wanapiga sana kina mama pesa. Ni kweli? Ama nasema uongo mwenyewe, wanaokuja kwangu wengi ni kina mama pale. Kina mama zangu, nawaomba sana, unapodunduliza ile hela yako unataka kiwanja. Tena hela nyingine mnazolipa nyinyi ni nyingi kuliko bei ambazo halmashauri wanauza viwanja. Unakuta mtu kaulizwa milioni 2, hizi milioni ngapi? Ukiangalia bei kule ziko chini ya hapo. Nendeni kwenye halmashauri yenu mnunue viwanja, mpewe hati. Na mimi leo umeona nimekuja kwenye kliniki ya utatuzi wa kero. Wiki ijayo naweka kliniki pale ya kuprint hati. Mtu akija una print hati kiwanjani, tunaweka pale kiwanjani. Ndio niko kwenye mikakati hiyo. Mwenye dokumenti zako zimekaa sawa, unakuja kiwanjani unachukua hati yako. Tunaongea na kamishna, wiki ijayo tunafanya. Umeona Dar es Salaam wanafanya na mimi nataka kufanya Babati. Nendeni mkanunue viwanja halmashauri. Wenye viti wangu wa serikali za mtaa, nawaomba msisainishe makaratasi ya watu wanaouziana viwanja bila kuhakikisha mmiliki wa kiwanja ni nani. Hiyo na yenyewe ni kesi nyingine. Maana ya mauziano yote yamefanyika kwenye ofisi zangu umu. Na sasa jengo hili hapa. Hivi ofisi ya Mkindi iko hapa iko hapa? Niko humu. Hili jengo siku litakuja kuzungumza hili. Hili hapa. Biashara yote inafanyikia hapa. Sasa nyinyi watu wangu wa ofisi hii mnatusaidia sisi kwa sababu pia mwananchi hawezi kutembea mpaka halmashauri. Ndio sababu ya serikali kuanzia chini. Serikali kuleta huku mamlaka kwenu ina makusudi makubwa kwamba wananchi wapate huduma karibu na wao. Kazi ni ndogo tu, amekuja mtu anataka kuuza eneo, thibitisha hilo eneo ni la kwake. Na bahati nzuri hapa ni halmashauri ya mji. Pigeni simu huko ardhi, mkitaja namba watu wanaingia kwenye kompyuta wanakupa maelezo hapa, kwa huna hata sababu ya kwenda. Ili mwananchi akitoa hela na ukigonga muhuri, tumhakikishie mwananchi amenunua kiwanja halali. Jamani, mnanielewa? Naongea sana haya kwa sababu yananikuta mimi ofisini kwangu. Sasa chaguo ni la kwenu, na waomba msikilize ninachowaambia mimi ili msiteseke. Mkisikiliza hao walimu wenu wa barabarani hao, ndio unakuja pale alikuja mtu na mmewe pale, wameshapigwa si milioni 3. Na jamaa kakimbilia yuko wapi? Na wakikuuzia tu wanakimbilia Arusha. Yaani akiuza tu jioni na basi ya jioni anaondoka. Unabaki wewe na mkuu wako wa wilaya mnahangaika pale. Mara tutume polisi akamkamate, mara nani, mara. Kwa nini uingie kwenye mateso hayo Na halmashauri yako iko hapa. Ni watu wangu wa Babati, tulete hapa kiongozi gani? Anakuja Mwakasege, twendeni tukaombe pale. Tunaelewana eh? Ili huyu pepo wa viwanja aondoke. Tunaelewana? Hapa pana pepo wa viwanja. Twendeni pale ili pepo wa viwanja huyu aondoke. Tunaelewana jamani? Mimi naumia sana kwa sababu watu wanaumia. Tunacheka lakini watu wanafanya nini? Watu wanatapeliwa. Kwa hiyo hebu jaribu kujanjaruka na hela yako kwa kunisikiliza nilichosema. Ni watu wachache na ni kama hawapo wanaokwenda kununua kiwanja halmashauri wakaja kuniambia kwamba wametapeliwa viwanja. Wanaotapeliwa wote wananunua viwanja chini ya miti, wanakaa kama kwenye gari pale pembeni, wanauziana kitu. Usione kuna mtu anauziwa kiwanja nyuma ya gari pale, si hata hatujui hapa. Umenielewa? Maana nikimuuliza ananiambia unaomba umeuziwa wapi? Anasema ilikuja Noa nikaingia ndani. Nikakaa kwenye Noa nikatoa hela. Unakaaje unatoa hela kwenye Noa? Haya ndio mambo ambayo mimi nakumbana nayo pale. Kwa hiyo jamani, naomba nimekuja leo makusudi pamoja na mambo mengine kuambieni haya yatawasaidieni sana kuwaondolea kero ili mkipata viwanja mpate viwanja vyenu vya halali. Wale ambao mna mafidia na mambo mengine tumeelewana, kuanzia kesho yataendelea. Kuhusu umeme, jamani, ukishakuwa kwenye eneo linaitwa mtaa, ukishakuwa kwenye eneo linaitwa mtaa, wewe bei yako ni ile aliyosema injinia wangu hapa, 300,000 na kidogo. Twende tukalipe. Kama ulikuwa kwenye mikakati ya kupata umeme wakati ule wa tangazo la 27,000, lakini bahati mbaya mpaka 27,000 imeondolewa, imekuja hela nyingine, hujapata umeme, hiyo ni bahati mbaya. Njoo utoe 300,000 uvutiwe umeme, na sisi tutakusaidia upate umeme. Umeme ni mzuri, msisusie umeme, umeme una raha yake. Kama mzee wangu hesabu sio nzuri, njoo watoto wako sisi tupo, tutapeana akili mpaka umeme utaingia kwako. Bwana diwani, wazee kama hao waliokata tamaa washike mkono bwana, tuwapelekee umeme nyumbani kwao. Ndio kazi ya mkuu wa wilaya hiyo, sawa sawa eh? Mimi nawashukuru jamani kwa kuja. Tumeongea vya kutosha. Hospitali yenu iko hapo, bima za afya zimekuja, nendeni mkatibiwe, na mambo mengine yanaendelea, tutaendelea kuja. Nawashukuru mliobahatika kuja na kero zenu nimezisikia, ya kubeba tumebeba, kuanzia kesho tunayafanyia kazi. Tuendelee kuwasiliana. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa tufungie kikao.